Uhali gani mwanamichezo, hii ni Choice Sport TV. Kumbuka kusubscribe, like, share, comment ili wa kwanza kupata habari zote za kimichezo. Ni mwendelezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara. Leo ni wekundu Msimbazi, Simba Sports Club wanashuka dimbani kucheza dhidi ya Tabora United katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Simba wapo ugenini kwenye mchezo wa pili baada ya mchezo uliopita kuibuka na alama moja baada ya mchezo uliopita kuibuka na alama tatu muhimu wakiwafunga Mashujaa kule Kigoma. Leo ni zamu ya Tabora United dhidi ya Simba Sports Club. Kocha Benchikha, hiki ni kikosi ambacho anakwenda kuanza nacho kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza ili kuona namna gani anapeleka furaha na burudani ya kutosha kwa mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza kwa wingi katika dimba la Ali Hassan Mwinyi kusapoti timu yao. Golikipa anakwenda kuanza Aishi Salum Manula, amerejea kwenye ufalme wake baada ya kipindi kirefu akiwa anauguza majeraha. Leo tena anarejea kuhakikisha Simba watakuwa salama kwenye milingoti mitatu. Fullback wa pembeni kulia yupo Shomari Kapombe, kushoto yupo Mwamba Captain Mohamed Hussein Tshabalala, na mabeki wa kati unamkuta Che Malone Fondoh, beki wa kazi, beki mtulivu, beki mwenye utu na utulivu anapokuwa ndani ya dakika 90 za kazi akifanya kazi chafu pale nyuma. Lakini pia utaacha kumsahau, atacheza na pacha wake Hussein Kazi, bwana mdogo ambaye amekuwa na kiwango bora sana toka kupewa nafasi ya Inonga ambaye kwa sasa yupo kule AFCON na timu ya taifa ya Congo DR, na sasa amezidi kuonesha ni kwa nini anahitaji kucheza ndani ya Simba Sports Club. Atakuwa akicheza na Che Malone Fondoh katika back four ya Simba Sports Club hii leo. Katika viungo unamkuta Babacar Sall. Huu ni usajili mpya wa Simba katika dirisha dogo. Mechi iliyopita alikuwa na kiwango bora sana. Leo hii tena ameaminiwa na kupewa mechi ya Simba dhidi ya Tabora United. Lakini kwenye viungo atakuwa akicheza na Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Leo tena anaingia kwenye dimba akija kuchukua nafasi ambayo aliikosa kwenye mechi iliyopita, hakuanza, aliingia sabu. Na bila kumsahau Fabrice Luamba Ngoma ndani ya dimba, mwamba kabisa amerejeshwa kwenye kikosi. Mchezo uliopita alikosekana, lakini leo hii tena Benchikha amemrejesha kwenye kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club akicheza na Kibu Dennis Mkandaji kama winga, na namba 9 atasimama Fred Michel funga funga, Saido Ntibazonkiza akimaliza kwenye winga moja ya kushoto. Hiko ndo kikosi cha Simba Sports Club hii leo katika mechi yao ya ligi kuu ya Tanzania Bara, ikiwa ni mchezo wa 109 kwa ratiba ya ligi kuu ya Tanzania Bara. Simba wanakwenda kutafuta alama baada ya kuona wananchi jana wamevuna alama tatu dhidi ya Dodoma Jiji. Haikuwa mechi rahisi, lakini leo ni presha kubwa kwao. Kama wakidondosha alama, Tabora United watakuwa wamenufaika, lakini Simba watakuwa wamepata tena presha kwenye kikosi chao, kwa maana mchezo unaofuata ni Februari 9 dhidi ya Azam FC. Hii ni dabi ya mwezi zima ambayo itapigwa katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza.